Naam, awamu ya pili na mada ni katika masomo ya mwezi wa Rajab, na naona swali zishaingia. Wale ambao hawajasikia namba ni 0727444454. Swali ya kwanza ustadh anasema, je, kusherehekea Shab ya 39 Miraj ni bid'a?
Kusherehekea 39. Sasa 39 hiyo ni siku ya 39 ama ni nini? Manake licha katika miezi ya Kiislamu hata miezi ya miladi hakuna 39.
Naam.
Sasa sijui labda ana miezi yake.
Tayari. Na mwingine anasema niko Isli, napongeza kipindi Sheikh wangu, mashallah. Akisema, je, mume na mke wanaweza kuoga pamoja katika Ramadhan?
Aye. Tayib, nikijibu swali la kwanza ambalo pengine naweza kumrekebisha katika namna alivyouliza, pengine anakusudia
Naam.
kusherehekea katika masiku haya ya Al Israa Wal Miiraj.
Naam.
Mtume alayhi salatu wassalam katika iliyopokewa na maulama wanavyoeleza hasa kwa wingi tarehe ambayo Mtume ndiyo safari ilivyokuwa, ilikuwa ni 26 kuelekea 27, usiku wa 26 kuamkia 27.
Na saba.
Na huu ni usiku mtukufu. Yatosha bila ya kutaja mengi kwamba ndio usiku ambao Mtume alipewa zawadi ya swala. Hii swala ambayo leo sisi tunajikurubisha kwa Mola wetu, tunamuomba Mola wetu kwa yote ambayo kwamba yanatupata, basi Mtume alipewa zawadi kama hii. Yatosha kushukuru na kusherehekea. Na namna ya kusherehekea ni tofauti. Kuna wengine sherehe zao ni kumshukuru Mungu kwa kufunga. Kumshukuru Mungu Kwa kufunga.
Kwa kufunga. Naam.
Sababu nia za kufunga za tofautiana. Upo?
Naam, ipo.
Kuna mtu anafunga lillahi wa fillah, anatia nia yake, mimi leo nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Khalas.
Na kuna mwingine anafunga kumshukuru Mungu. Kuna kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hivi wewe umeteseka muda mrefu, hauna kazi, mwezi wa kwanza karibu mwaka unasota, mwaka mzima unatafuta kazi umekosa, alafu Mwenyezi Mungu anakuja kukufariji, anakupatia kazi, unapata kazi, alhamdulillah, roho yako inatulia, ukasema mimi wacha nifunge nimshukuru Mungu.
Januari,
Funga ile itakubaliwa, sababu wafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Mashallah.
Mayahudi walifunga siku ambayo Musa alikuwa anafukuzwa na Firauni, mpaka ilikuwa ashafika pale kwenye bahari.
Naam.
Sasa mbele ni bahari, nyuma kuna kina Firauni. Musa yuko katikati na watu wake. Waende wapi sasa? Wakirudi nyuma Firauni anawasubiri. Wakienda mbele kuna bahari, watazama. Watafanya nini? Mwenyezi Mungu akamuokoa, akamwekea barabara katikati ya bahari, akapita. Mayahudi wasema hii ni siku kubwa sana. Ikawa kila siku ile Mayahudi wanaifunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mtume alipokwenda Madina aliwakuta wanafunga, akawauliza mbona? Sema kumbuka maneno kama hayo, kisa kama hichi, twafunga kwa ajili ya kumshukuru. Mtume akasema basi ikiwa ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuokolewa Musa, sisi ni haki zaidi wa kushukuru. Kwa hivyo kuna kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Pia kuna wengine sherehe zao ni kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu, sababu Mtume amepelekwa mbinguni akamuona Mwenyezi Mungu, akapewa zawadi ya swala tano. Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Anafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Naam.
Shanfahamu eh?
Kabisa.
Yatosha kuwa ni sherehe. Kuna sherehe mwingine akaona la, ni afadhali mimi nitoe sadaka. Na miezi hii, masiku ya Rajab ni masiku ya khairi, ni masiku ya baraka. Unaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa aina ya yoyote ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Tuje katika swala la kuoga na mkeo, manake bwana aonekana yupo katika maandalizi ya Ramadhani.
Tayari. Na sijui leo ameambiwa leo. Yaani swali zinafuatana tu.
Basi tumwambie basi ndugu yetu amepata. Ni vizuri kuoga na mkeo, hakuna makosa. Mtume alikuwa akioga na mkewe. Tena mke wa Mtume alikuwa asema kana takhtalifu aidina, ilikuwa mikono yetu inapishana. Wajua katika beseni liko chini.
Kweli.
Sasa Mtume akiteka maji akipandisha kwenye mwili, yule nao umeshuka anapandisha.
Anapandisha.
Sasa yana raha yake, wanasema yana raha yake.
Naam. Yana raha yake.
Sasa basi haya ni mazuri ambayo yanatia mbolea ndoa, mapenzi ya kindoa yanatia mbolea sana. Vitu kama hivi ni vizuri, lakini inapokuja katika mwezi wa Ramadhani lazima akuwe na tahadhari. Ikiwa ni usiku wanaweza kuoga hata wakaenda swimming pool, hamna shida, wakaswim sawa usiku.
Usiku hiyo.
Lakini inapofika mchana si tatizo kuoga pamoja, lakini jiangalie hali yako ni vipi, manake wajua watu watofautiana.
Kabisa.
Watu watofautiana.
Naam.
Ikiwa unajiona mwili wako uko moto sana, basi yani ukimuona mkeo katika hali hili mnaoga, mambo yatakubadilikia. Afadhali ujiepushe mtana wa Ramadhani, jiepushe.
Naam. Kabisa.
Lakini kama unaona ni mtu mzima tena ni al-asr imekaribia magharibi, watu waswali maghrib, jua lishakuta, watu wafungua mwadhini, yani umri wako ushaenda, yani hauna yani huko vile moto, yani hata ukimwona mkeo vile hauna, huwezi kubadilika, basi haina tatizo, unaweza kuoga naye. Lakini bora zaidi ni kujiepusha, kwa sababu lolote linaweza tokea.
Kweli.
Sheitani japokuwa utakuwa amefungwa, lakini nafsi pia nayo itakuwa sangine inakughurighuri kidogo. Kwa hivyo ni vizuri kujiepusha mtana wa Ramadhani katika hali hiyo. Usiku ogelea utakavyo, mtaswim, mtaoga kwenye bafu, mtafanya ala kuli hal, ni usiku ule tumeruhusiwa.
Utakavyo.
Naam.
Naam. Swali la pili, aya ya tatu tuseme. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, napongeza kipindi. Alafu nauliza, je, leo duniani kuna mnyama anaitwa Borak?
Buraki ni mnyama maalumu ambaye Mwenyezi Mungu alimuandaa, na huyu ni mnyama atoka peponi, special atoka peponi kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwezi mpata huyu duniani.
Huwezi mpata duniani.
Utampata wapi? Huyu ni mnyama maalumu aliwekewa Rasulullah, kipando maalumu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata alipokuja pale ashawekwa ili mtume aje apande. Mtume alipopanda akawa yuwaringaringa. Wajua vile kama ushapanda farasi we vile kama utakumpanda unamwona rukaruka.
Naam, tupokee. Tupate. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum IQRAFM.
Wa alaikum salam.
Naam.
Nilikuwa nauliza Sheikh,
Naam.
kwa hiyo upande ya kukua kweli.
Upande?
For example, niko area yenye ilipata mafuriko, alafu kuna mashirika hizi tofauti tofauti zinaleta msaada. Sasa kuna venye hizo mashirika zinaandika watu alafu zinawapea pesa, na mimi sikuathirika, but nikatetewa na mtu nikaandikwa. Sasa wakatuma hiyo pesa na mimi nikatia nia nikanunua kitu fulani kwa mosque. Hiyo nini itakubalika? Hiyo kitu nitakuwa nimenunua, yani nia yangu yenye niliweka kama itanini. Kwa hiyo maybe carpet ama kitu fulani tu kwa mosque. Mwenyezi Mungu ataitakabali kwa hiyo kitu, kwa sababu wanasema inna Allaha tayyiban yuhibbul baada tusipopoa.
Inna Allah mashaallah.
Mashallah. Inshallah tajibu swali lako.
Shukran. Naam.